Je, ukitawadha lazima tuoshe miguu au twaweza kupangusa juu ya soksi? Madhehebu manne haya: Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, yafaa kupangusa juu ya hofu. Kuna vitu vyaitwa hofu, inshallah kesho niwaleteni waoneshe. Na kuna soksi, haifai kupangusa juu ya soksi. Kwanza elewa, mi ajabu haya madhehebu, ajua madhehebu ya kupangusa kwenye soksi walioeta ni wale wanakuambia siku za Mtume ilikuwa hakuna hiyo. Wale wanaojibu, kuna watu kila ukimjibu ukimuuliza kitu kwambia wakati wa Mtume ilikuwa hakuna. Wakati wa Mtume alikuwa hakuna soksi pia, hakuna soksi. Sasa wewe umetuletea nini kupangusa juu ya soksi? Kupangusa ni juu ya hofu. Kesho inshallah nataka inshallah nikumbushe kabla sija msikitini. Ukiwa umetawadha mwanzo ukavaa soksi, kisha ukafutikiwa na udhu, je, waweza? Hata ukatawadha mara 10, hata ukavaa soksi 10, haifai kupangusa juu ya soksi. Na kuna watu wakati Saudia, kuna watu kupangusa juu ya soksi na yeye atakuletea wanasudia. Ya akhi, dini ni dini. Usiende Arabuni, usiende Dubai, usiende Kuwait ukatuletea Uarabu. Sisi tunataka dini, hatutaki lugha, hatutaki ukabila. Haifai, kasome madhehebu yote manne, haifai almasu ala aljawrabaini, soksi juu ya soksi, si soksi moja. Jawrab ni soksi juu ya soksi, sisi zitakuwa strong zaidi, haifai. Naam,
Kuoa ndani ya mwezi wa Ramadhani,
bora zaidi mpaka kufikiwa, bora tu oa usiku, mchana usikae nyumbani, shauri yako, au kisha utaona umepiga goal kick, wewe umepiga goal kick ukaona penalty, bao ndani, shauri yako. Sasa ilikuwa bahati mbaya, hakuna cha bahati mbaya.
Tarawehe nyumbani kuswali.
Bora zaidi tarawehe kuswali nyumbani, bora zaidi. Sijawakataza watu waswali, mimi nakwambia bora zaidi. Jamanini, nifahamuni, wataka kuswali msikitini, swali nyumbani, bora zaidi. Kwa nini? Ndivyo walivyosema wenyewe wanazuoni na ndivyo alivyofanya Mtume. Mtume aliswali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaswali wapi? Akasema naogopa nikiendelea itafaradhishwa. Kwa hiyo na wewe ukaswali nyumbani bora zaidi. Ikooni hiyo? Naam, naam, ikooni. Bismillah.
Ngoja.
Haya, uliza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suala langu bwana ni kuhusu mambo ya pesa.
Mambo ya ehe,
Pesa. Nimeingia kwa msikiti, umeshaswaliwa, hakuna mtu msikitini, lakini mlango bado uko wazi.
ehe,
Uko wazi msikitini,
umeingia msikitini, mlango uko wazi.
uko wazi, hakuna mtu, uko wazi.
Ehe, ehe,
Nikienda kuchukua udhui juu ya ile birika pale, nikaona pesa, mfuko
ehe, msikitini.
msikitini, nikaubeba ule mfuko, kaenda zangu nikaswali, kumaliza kuswali na mfuko wangu, sikuona mtu, na nikatoka nao ule mfuko huko bwana.
Ehe, ehe, nipo sana.
Kaenda zangu mpaka nyumbani kwangu, nikifungua ule mfuko ni pesa.
Naam,
Naona zile pesa, sijui pale msikitini niende niulize nani wala nimwambie nani. Nikimwambia mtu pengine aseme ni zangu, kumbe si zake.
kumbe si zake. Naam, ehe, naam, ehe, mpaka nikutokee mtu.
Nikazizuia mimi, nikasema hizi pesa wacha nikae nazo kwa muda, niangalie atakapotokea mtu mwenyewe, imani yangu ni kumpa.
Naam, naam,
Basi nikaona hakuna mtu aliyetokea.
naam,
Zile pesa mimi nikazifungulia biashara, si pesa kidogo tu, kama 50,000.
ehe,
Nikaanza business, Mwenyezi Mungu akanitilia taufiki kwenye ile business, ikaendelea vizuri. Baada ya muda kama miaka 3, 4, 5 tuseme, akatokea yule mwenyewe wa msikiti huu.
ehe, akatokea mwenyewe. Naam,
Alipokuja sasa akaeleza, bwana salamu alaykum, kutana naye kama ni mimi ndio. Salamu alaykum bwana, salam, vipi hali, mambo
mimi nilikuja siku moja hapa kabla miaka 5 nikaswali nikasahau mfuko wangu wa senti.
swali pesa.
Naam, akakueleza kwa kituo.
Ile roho yangu ikanisikitisha kituo kabisa kumuuliza ni pesa ngapi.
Ehe, sasa ufanye nini? Umpe zile zile au
Sasa uko hapo hapo, ndipo hapo
nimeshapaelewa mimi, nilielewa tuko nataka kufanya biashara, nilielewa swala lake. Sasa sikiliza jibu lake. Sijui nataka nilirudilie hili swala. Yaani wewe umeokota pesa Mwenyewe mimi nitamlipa pesa zake, sawa? Manake unajua kufanya biashara kuna moja katika mawili, kuna moja katika mawili.
Mawili,
Ima biashara waweza upate faida, wa ima biashara waweza upate.
faida, hasara.
Na hizi biashara za siku hizi za benki wakikufungulia hakuna kigezo hicho, na ukisoma fikihi hukwambia yakwambia ni lazima mkubaliane kwenye agreement wakati unataka kufanya biashara wewe na mtu, ala an yakuna ribu wal khusran, iwe ile faida na hasara ni kwa tena, haifai kusema mwambie ima bilmunasafa nusu kwa nusu au kwa thuluthi, yani bil ajzai, kwa percentage. Huko sio tukipata faida tutaganyana, kuganyana kivipi?
Naam,
Na hasara tutaganyana vipi? Na hasara lazima ijulikane. Sasa huyo amechukua, hakufanya shirika, ni mali ameokota, akaamua kufanya biashara. Suala, unapofanya biashara wafanya kama biashara mali yako au wafanya biashara mali yake? Sijui umenifahamu.
naam,
Mimi pesa ni hizi nimeziokota, lakini pesa hizi mimi nataka kufanyia biashara kama zangu, kama zake. Kama zangu ina maana hizi pesa ni kama zangu, zake yule ziko, hizi ni zangu, zake si mimi nimeokota milioni 7 hizi, lakini mimi nataka nifanye biashara milioni 7 ni yangu. Mzee ipatikana hasara, milioni 7 yake iko mahala mahali yake, akija anachukua milioni 7 zake.
ya
Hizi pesa mwenyewe afadhali nimfanyie biashara, angalau hizi pesa zake zisikae hivi hivi. Unaona kuna tofauti, hakuna tofauti?
iko.
Kuna tofauti, hakuna tofauti?
Iko.
Unapofanya biashara kama zako, yani mimi nimekopesha sasa, maanake hizi mmezikopesha kwa, umezikopesha kwa nani? Kwa alozipoteza kuja kwako, litokealo lolote zake ziko pale pale. Umepata faida yako, umepata hasara.
Ya.
Mimi namfanyia biashara nani? Ho alopoteza, kipatikanacho chochote cha nani?
Ni chake.
Sijui umenifahamu hapo?
Naam,
Manake wewe ukaaminiwa, yadu yadu amini. Ikiwa ulipata hasara, lakini hasara yenyewe umejitahidi sana, umefight sana. Unajua sengine mtu mali yake hujitahidi asipate hasara, lakini mali ya mwenzake hata haogopi. Yani kile cha mwenzako umekitunga kama ulivyotunga. Lau kama hii biashara yako ungechoma kuku 30 wewe, Ramadhani hawe. Lakini kwa mali za bosi choma bwana, kubakia basi tatoa sadaka. Ni haki? Ni haki? Said Nur, ni haki?
si haki
Lakini lao ingekuwa hii biashara mali yako, ungefanya nini? Ningeatunza baba, nisingekwenda kununua vitu vya kubahatisha bahatisha, ningenunua kitu najua kiika bwana, ningefungua kazi najua ukakiika bwana, utapata faida. Sawa. Yani lao ungetumika katika yale mali kama watumika ni mali ya nani? Yako wewe, kisha ukapata hasara, ungesameheka. Na tutajuaje? Tutakufuatilia, tupe details. Kwa hiyo ukifanya kwa ajili yake, ina maana akija ule alipoteza milioni 7, lakini sasa ziko milioni 14, zote za nani?
zake.
Zako wewe nini? Jazakallahu.
Haya,
Haikutoshi, mtawabu.
Ustadh, hapo hapo, je, ukimfanyia kwa ajili yake wewe waweza kupata ujira? Yaani kujiajiri kwenye kulingana hizo pesa zake?
Baba, swala mahali yake muhimu. Sasa mimi hizi milioni 7 nitamfanyia yeye, lakini nikimfanyia yeye mimi nilikuwa na kazi yangu, ina maana sasa mimi nitakuwa sina ile kazi yangu kwa kumfanyia yeye Lau mtu akaja akakwambia na milioni 7 atakazofanyia kazi, angekuwa yukulipa kiasi gani? Kata ujira wako. Si ni mwajiriwe sasa?
Naam.
Zile advertisement tufanyazo, kivaa kanzu za Kiomani, kivaa kanzu za Kisudani, kata. Hii advertisement yataka kanzu ya Kimasri, bei gani? Naenda kanunua. Hii yataka kanzu ile ya Kisudani, nenda na kinyeusi, naenda kanunua. Ni mfano zile expenses za kuweza kuifanya ile biashara ifanye nini? Ona nenda zake swala wewe yeye kwenda muradi
Mimi basi
Muradi, muradi, ni muradi, ni muradi,
ni wewe, ni wewe swala uniwa wale kila mmoja mwenye zamu yake.
muradi.
Twende.
la pili, swali la pili, kuna bwana alikuwa juu ya mnazi, kazi yake kuwagema.
Ha? Aha. Ehe, akaona mwizi.
Wewe wajua mgema ni nani? Au Mombasa sijui kama wajui wajua, ushaelewa bwana.
Hakuna minazi hapa. Minazi iko Likoni na minazi iko Mtwapa.
Sasa ule juu ya mnazi asikia watu wazungumza, kupeleka macho chini, aona watu wakimba shimo pale
Ehe. Chini ya mnazi.
chini, ubavuni wa mnazi wakimba shimo, wanaona begi sanduku, wakalifukia lile sanduku, wakaondoka wakaenda zao.
Ehe. Naam.
Sasa yule bwana juu ya mnazi akasema, mimi wacha nitegeshe kiasi saa na hiyo
Weka karibu.
Ene eka ehe.
story ilitokea. Sasa akakaa akamaliza ule muda, akashuka. Aliposhuka akalichimba lile begi akalichukua, hajui mna nini ndani, akaenda nalo mpaka kwake. Fika kwake kifunguni mle sanduku kule ndani. Sasa yule bwana hukumu yake itakuwa na yeye ameiba ama ameokota? Na umeona
Mtu uko yula nyumba, manake minazi atakuwa mambo mingi. Sasa yao yawezekana hivi, uko zako nyumbani, uko balcony, watu wametoka watokako huko, wamebeba senti au wamebeba kitu chochote cha mali au ni simu, akaja pale, wewe uangalia haoni, wewe mathalan uko kwenye nyumba, dirisha lako ni tinted, hakuoni. Maana wewe hizi tinted nazo waweza kukaa wala ngoma makini, kumbe jamaa kuswali vizuri kule, waona kuna kuonao, kumbe wako wakuonao, ukafsita kile kitu, jamaa kaona wewe wafsita kitu. Sasa tujalie ni senti. Mimi baada ya kuondoka ile jamaa nikaenda nikaona kuna pochi na pochi lenyewe lina nini?
Sasa
Sasa nini hukumu yangu mimi? Hukumu yako wewe, kama uliona yeye amesita, jalia kila siku ukae umuone yeye kuja kulitafuta. Siku akija kulitafuta, lakini sasa amejepa, wewe kiache. Wewe litukue ili kwamba umeliona ni kama kukuhifadhia mahala pazuri zaidi.
zaidi
Kama basi ziache kabisa. Siwaogopa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Da ma yaribuka ila ma la, chenye kukutia shaka kiache, fanya ambacho huna shaka nacho.
ila ma yaribu
Wewe ukifikiria miskini, pengine huyu jamaa amefukuzwa mbio, watu wanataka kumwibia hizi pesa, ameona aje fanye nini, azifike hapa, hata mimi nifikie pazuri zaidi.
Sifike.
La, mimi huyu jamaa nishameiba huyu, huko ameiba kuja kuzisita hapa. Wenyewe akija kuziona ataka kuzipata, shauri yako, lakini kuja kufanya wizi. Juzi tumeelezea Nabii Allah Musa akiona wale wawili kupigana. Kama Nabii Allah Musa, wajua Nabii Allah Musa ilikuwa kuna maukifu mawili, ima aseme hayanihusu, kungetokea kumuua yule bwana, au uingilie kunani jamanini. Lakini Nabii Allah Musa alichukua maukifu ya pili. Wajua siku zote wewe ukiona vita kuna mambo mawili, ima waate watiane makonde shauri yao, au jamanini kunani bwana kupigana kwa yote jamani, msipigane bwana. Sasa na wewe katika zile pesa, ima shauri yao alojepa shauri yake, alojepewa shauri yake, mimi hainihusu. Au miskini pengine amekosa mahala pa kuzifita, hata mimi nifanye nini?
Sifike.
Fitie. Lakini isije baadaye wakawa wamekuja polisi na ndani kuna GPS. Mimi wakusaidia tu kumfikia, na sijui kama ameiba. Kwa hiyo bora zaidi wewe ni kufanya nini? Atana nalo lile begi. Naam. Wote ni kijana umeinyosha.
Swala langu la kwanza, shekhe wangu wa Zambia,
Ningeomba ulize moja alafu mpe naye huyo. Manake
siulizi
Lakini unajua ukimaliza wewe umekata ladha. Mimi nataka ukiuliza umpe mwingine kisha irudi tena kwako, maanake watu wana attention, wataka tena.
Sisi mara nyingi sana
Tayeb
mtu akifariki, tukiswalia jeneza hapa, kabla jeneza halijaswaliwa, imamu hutangaza kama kuna mtu yoyote anamdai marehemu, ndugu zake wako hapa, watoto wake wako hapa, wametahamali ile dhima. Wanipata shekhe wangu Zindini?
sana tena
Mara nyingi watu hutumia hivyo. Sasa swala langu laja hapa, shekhe wangu Zindini, mara nyingi rais wetu kuanzia mwanzo mpaka kufikia sasa, marais wetu hapa kwetu Kenya, mara nyingi sana ikifika mwezi wa 10 wa 11 hutoa wevu kwa wafungwa. Sasa wevu zile, kunao watu walihukumiwa maisha, kunao watu walihukumiwa kuua, kunao watu walijenga mabilioni, kunao watu.
kufa
Sasa basi wale waliosamehewa wevu kwamba mimi niliua, mimi nilirepu, mimi nilifanya nini, rais ametahamali, amewasamehe. Sasa dhima ile haiko tena kwa wale washapata msamaha kutoka kwa rais, ndio washafaulu. Umenipata shekhe wangu Zindini?
sana.
Nikiendelea hapo hapo shekhe wangu Zindini, sisi Waislamu kufikia 13 Mwenyezi Mungu hutoa wevu, huwatoa watu huru, huwatoa watu huru na moto. 13, hili kumi la kwanza la rehma, kumi la maghfira, kumi la tatu la kuwatoa huru na moto.
Naam,
Ama sivyo shekhe wangu Zindini?
ndivyo sana
Sasa katika hili 13 la watu kuwatoa huru na moto, watoa huru na moto wale walioko hai ama mpaka wale waliokufa? Na ikiwa tumeatwa huru na moto, utajijuaje mimi nimeatwa huru na moto, wewe umeatwa huru na moto? Lakini Mwenyezi Mungu ashasema na watahuru watu na moto. Sasa hapo nilikuwa nataka utuweke sawa, ni vipi?
sawa sana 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 sana.
Umenipata vizuri ama nikuweke na? Naam.
Jazakallahu khair.
Asante.
Ndugu zangu, swala la mzee yote mawili muhimu sana. Nianze la pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika Ramadhani kuna shingo yuwaziana huru na moto. Tusifungamanishe na siku maalum, tufungamanishe ni katika mwezi wa.
Ramadhan.
Je, hizi shingo zinawatahuri na moto ni zilioko hai au zilizokufa? Bila shaka ni zilioko hai, kwa sababu nafasi ya kuwatahuru na moto ni kwangu mimi na wewe tulioko hai, na yule aliokufa pia aliwahi kuwa hai. Ikiwa hakupatiliza ni kosa kwake yeye, ni kwa lugha nyingine ni kwa uzembe, si wangu wa.
Wake. Wake.
Kwa hiyo na wewe patiliza, mimi na wewe tupatilize. Mwenyezi Mungu hutoa msamaha kila Ramadhani, na ukishakupata msamaha wake Ramadhani ndio forever, ndio kuita forever maisha, ndio maisha, maanake forever, ever forever.
Ndio.
Kuna ever na never na forever, sio never ever forever, maanake haiwezekani, si ndio? Sasa Mwenyezi Mungu hutoa msamaha kwa waja wake. Mungu atujalie, na sisi ndio tunataka kuomba kila siku, Allahumma ajirna minan nari wa adkhilna aljannata wa tawaffana wa alhiqna waj'alna min as-su'adai wala taj'alna min al-ashqiyai.
Amin. Salimin. Aminin. Muslimin. Salihin. Maqbulin.
Kwa ajili kwamba Mwenyezi Mungu kila Ramadhani ufanye jambo kama hilo.
Matrudin.
Tupo tumepata.
Naam.
Kwa hiyo ofa hii haitoki ila kwa watu gani? Walioko, na katika walioko hai ni wale watakao kuwatoa shingo zao huru na moto, manake wanafanya mambo ya kusababisha wawatwe.
Hur. Hur.
Tupo vizuri.
Naam.
Sasa tuje kwenye swala la rais Jaji pengine mtu ameua, mtu amechukua, amejepa mamilioni ya senti na jaji akahukumu hakuiba, ni kompyuta era. Je, jaji anaposema wewe hukufanya, ni kweli kwa Mungu hukufanya? La kwanza. La pili, la jaji amethibitisha wewe umeiba. Senti ziko wapi? Ami senti kweli niliiba, lakini zilipotea, nilishikwa na majambazi wakanipiga piga, manake kuonekana alama umepigwa pigwa. Basi taenda ndani miaka 30. Jaji amehukumu umeenda ndani miaka na umeitumikia kweli miaka 30.
30.
Je, ukitoka zile pesa ni halali yako? Si pesa ziko? Au ni Saudia umejepa ukifanya kazi benki, umejepa sawa, umejepa benki milioni riali milioni 30, umeshikwa, ni kweli umejepa, CCTV yaonesha umejepa, senti ziko wapi? Sina. Ukakatwa mkono. Baada ya kukatwa mkono, begi lako lile la senti ni zako, kufidia ule mkono wako. Tuko vizuri hapa?
Naam.
Tuko vizuri sana. Wewe umetumikia jela miaka 30, ukitoka umejepea msikiti wa watu senti tu, au umejepa kampuni senti tu. Je, ukitoka sasa na wewe miaka iliyobakia nenda kazenge kijana mmoja miaka 18 ukioe, kwa sababu miaka 30 umeipoteza jela bwana, kwa milioni 30, yani kila mwaka milioni 1.
Milioni.
Sasa na mimi nilobakia hapa, mzee una miaka mingapi sasa? 73. Gai miaka kama miaka mingapi tukupe? Beba tamani upate kama mingapi? Ngoja yeye mwenyewe. Tunataka tumsikie yeye mwenyewe, anataka kama mingapi hivi?
Bonus nikipata kama tano pia tosha.
Mitano kidogo mzee. Miaka 30 haitoshi.
Yatosha.
Umeona kumbe ataka mingi. Kila mwaka wewe tumia milioni 1, kila mwaka milioni 1. Zenge kijana kimoja kizuri ukae naye shamba, hautaki stress, au sio? Je, itafaa? Kukomboa miaka 30 kwa milioni?
30.
Jamani, tena miaka 30 sikuwa ufungiwe chumbani, ufungiwe shimo la tewa. Jamani, Mungu wale walioko kule Mungu awafanyie wepesi.
Amin.
Hakuna sehemu mbaya huko Afrika kama jela. Lazima tutofautishe tofauti ya adhabu na haki. Haimaanishi ukiadhibiwa kile kitu kimekuwa ni haki yako. Wakati jaji amekufunga kwa kuiba na pesa hazikupatikana, haimaanishi ukitoka kwa umetumikia adhabu, umekatwa mkono, umekula mboko, sasa ile yale mali yameshakuwa ni
Yako.
haki ya watu, lazima urudishe, haisameheki hata kwa adhabu aina gani. Adhabu kitu tofauti na haki ni kitu tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo msamaha wa rais haumaanishi alokosea hajakosea. Amekosea pale pale. Ule ni msamaha wa kanuni, si msamaha wa Mungu. Kama rais kila mwaka yuwatoa msamaha, na Mungu kila siku yatoa msamaha. Lakini wenyewe Mwenyezi Mungu asema msamaha wa Mungu hauna masharti, sharti yake ni moja tu. Sharti yake ni kumwambia mimi nataka hal min mustaghfirin. Kila usiku Mwenyezi Mungu huuliza, kunaye ataka kuomba msamaha nimsamehe? Hal min taibin, kunaye anataka kufutiwa dhambi nimfutie? Hal min talibi hajatin, kunaye mwenye shida nimtatulie? Kila usiku yeye atakacho kwako wewe kitu kimoja, ni mimi basi, ni mimi basi, ni mimi basi. Hebu inuka na jibu unene, mimi ya Rabbi, shida yangu nataka mke. Tena onesha mimi kukabidhi, wataka mwanamke wa Kihindi. Kweli si kweli? Hawataka Kisumu? Usinende popote sawa. Nikuetea Kisumu? Nena wataka wa Kihindi, wataka Sri Lanka, mwingine apenda Japani, mwingine apenda mandozi haba. Ya mandozi haba Wachina wabara huita mandozi haba, ni mandozi ndogo wale huita mandozi haba. Basi kila mmoja kuna wengine wapenda Maethiopia, watu maana marefu kama sunflower. Almuhimu, kwa hiyo haki na adhabu ni vitu tofauti. Haki mpaka uregeshe, na ikiwa wajua ya nani utaregesha ya nani. Hujui ile haki ni ya public, umekula mali ya umma, mali ya serikali, kuregesha kwa umma, usiregeshe kwa serikali. Hasa hizi serikali zilizoko katika baadhi ya kaunti usiwaregeshee, watazila wao. Fanya mambo ambayo kwamba yatawasaidia umma. Ete shirika la kutengeneza maji kama hapo Mombasa, ete shirika la kusambaza maji safi, ngana sisi tutononoke salala, tukoga maji ya chumvi siku zote, kwa tuko pwani na sisi tuko katikati ya mji. Leta mashirika tengeze ngati tuoge na sisi maji. Si wengine hatukuja peusi hapa.